Zola nyoyo Africa TV ndiyo hiyo Africa TV, mafanikio Africa TV yatupa hiyo.
Bwana, wananiita Mkojani bin Darwishi Tarabushi. Tumekutana tena hapa hapa Africa TV, muda ni ule ule. Tulia hapo uweze kupata elimu katika kipindi chako cha Africa TV Imepita Hapa. Unataka kujua Africa TV imepita wapi? Tupo wapi? Ngoja tuanze hapa na vijana, tupo wapi? Bwana unaitwa nani wewe?
Naitwa Asmani.
Athumani, na wewe?
Saidi.
Saidi, na wewe?
Shomari.
Shomari. Aha, na wewe?
Abdulrazak.
Abdulrazaki, na wewe?
Haji.
Haji, na wewe?
Yasin.
Yasin, na wewe?
Shauri.
Shauri. Bila shaka wote ni Waislamu hapa eh? Jamani, kipindi hiki ni cha dini ya Kiislamu na TV hii ni TV ya Kiislamu. Sasa nilivyopita hapa nikasema nizungumze na nyie vijana wenzangu mawili matatu. Kuna mtazamaji wa kipindi chetu cha Africa TV ameniuliza swali, nikamwambia swali hilo mimi silijui, ngoja niwaulize. Kuna swali linasema misikiti duniani iko mingi, lakini kuna misikiti miwili tu ndio imetajwa katika Qur'ani. Je, hiyo misikiti ni ipi na ipi kwa majina? Atakayepata ni mtazamaji. Bwana Haji baba, kamera hii hapa.
Misikiti mingapi?
Misikiti hii miwili ndio imetajwa katika Qur'ani.
Miwili.
Misikiti hiyo inaitwaje?
Mimi hapa.
Wewe hapa, tulia nakuja baba. Wewe taja tu upi?
Misikiti miwili ni mikubwa ina maana, si ndio hivyo?
Yaani hiyo miwili tu ndio imetajwa katika Qur'ani, ndio imetajwa katika Qur'ani.
Inajulikana.
Misikiti yote unaoiona ile ni miwili tu ndio ipo katika Qur'ani, ndio imetajwa.
Bwana mimi Asmani nimeshindwa, muulize mwenyewe.
Na Asumani ameshindwa.
Asmani ameshindwa. Na mimi nimeshinda.
Asumani ameshindwa. Na wewe hujataka hata kujaribu. Na wewe shehe wangu, na wewe umeshindwa.
Nami nimeshinda.
Na wewe shehe wangu, Maka na Madina.
Maka na Madina.
Kama unataka kupatia, hebu tusubiri kwanza. Na wewe
Maka na Misri.
Maka na Misri sio nchi, misikiti miwili,
Maka na Madina.
Gani inatoka?
Maka na Madina. Na wewe njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Njoo, njoo.
Swali, rudia swali.
Wewe swali Swali shekhe linasema hivi, katika Qur'ani kumetajwa misikiti miwili tu.
Rudia swali sasa.
Je, hiyo misikiti inaitwaje?
Msikiti wa kwanza Masjid al-Harami na wa pili Masjid al-Aqsa.
Hebu subiri kwanza. Subiri hapo, usiondoke, subiri. Subiri tuone. Njoo sheikh. Yuko wapi? Hapo njoo.
Jibu lishatoka jibu. Jibu lishatoka hilo hilo.
Jibu ndio hilo.
Hilo hilo.
Hakuna mwenye jibu tofauti hapa.
Hakuna, hilo hilo.
Ustazi, shehe, maalim.
Hawezi kusikia.
Oha. Katika Qur'ani ni misikiti miwili tu ambayo imetajwa. Je, misikiti hiyo inaitwaje? Kuna mtazamaji ameuliza anataka kujua. Naam?
Kwa kweli mimi sijui.
Aha, hujui. Inshallah, asante ndugu yangu. Nikasema ngoja nitafute mtu yote ambaye anaweza kujua jibu ili aweze kunisaidia. Wewe unajua jibu?
Kibula.
Simama, unaitwa nani?
Alhaji Shabani.
Alhaji Shabani, uko sura gani?
Nipo Yasini.
Yasin. Swali linasema hivi. Katika Qur'ani ni misikiti miwili tu ambayo imetajwa. Je, misikiti hiyo inaitwaje? Kupe zawadi. Kang'ata meno.
Al
Maana hebu njoo dukani bwana, kata nijibu hapa. Kuna mtazamaji aliuliza swali lake. Katika Qur'an kuna misikiti miwili tu imetajwa. Je, hiyo misikiti inaitwaje?
Labda tumuulize mheshimiwa hapa, ndo anajua zaidi.
Huyu bwana mkubwa hapo.
Huyo ndo anaelewa zaidi.
Aha. Sasa uko busy na simu sasa.
Hapa moja anaongea huyo.
Anajua ya mambo vizuri.
Anajua huyo, anajua.
Mtazamaji atapata majibu hapo. Aha. Wewe umeshindwa. Nini?
Masjid Aqsa.
Aha.
Masjid Aqsa.
Aha. Na Misri. Nini? Fikiria Misri bado nipo wewe, fikiria. Wewe. Ni habari bwana, leo ni kutoka Africa TV.
Habari. Ndio.
TV yetu ambayo inaandaa vipindi vya dini ya Kiislamu.
Sawa sawa.
Sasa kuna mtazamaji kauliza swali. Aha, kwanza wanakufahamu kama nani?
Mimi Saidi Abdalla.
Said Abdalla Ali.
Je,
Hapa tuko wapi hapa?
hapa na nini Mzambarauni hapa.
Mzambarau.
Napanda kwenda sasa.
Oha. Swali linasema hivi, katika Qur'an kuna misikiti miwili tu ndio imetajwa jina humu. Je, ni ipi na ipi?
Kiti miwili.
Yaani Qur'ani nzima misikiti ambayo imetajwa mule ni miwili tu.
Moja jina nimelisahau lakini uko nani? Uko changanya uko nani?
Wapi? Tanga. Sheikh Said.
Umenitoka bwana.
Bwana, ule msikiti ni upi na upi?
Msikiti wa kwanza Masjid al-Harami, wa pili al-Masjid al-Aqsa.
Uko nchi gani na nchi gani hapo tumalize?
Masjid al-Harami
Naam.
upo Makka, al-Aqsa Palestina.
Mashaallah. Una chochote cha kuongea na mtazamaji wa Africa TV? Ukiwa wewe ndio mshindi wa swali hili, una maoni gani?
Maoni yangu, soma dini.
Naam.
Soma dini. Hilo ndio kubwa.
Hilo ndo kubwa.
Naam. Kwa ambayo unafahamu mimi, soma dini.
Mashaallah.
Sababu katika kusoma kuna mengi ambayo watu wanaweza wakayajua ambayo hawajui.
Acha kubahatisha bahatisha, tusome dini.
Soma.
Tusome dini. Basi mimi nataka nikupatie zawadi bwana hapa. Fungua uvae hapa hapa watu waone.
Kumbe
Haya mambo sio madogo haya.
kumbe hivyo.
Na peni ipo unaandikia hapo.
Mashallah.
Fungua bwana katone na kutosha au la nini?
Ama kundi hapa. Ndio kufanya inshallah.
Ufungue bwana.
Shika mfuko wewe. Shika na huo. Maumivu zangu zikamefuma. Sasa hujasoma utumwa. Hai kubwa hii nzuri bwana.
Inakutosha eh?
Mashallah.
Mashaallah, mashaallah. Alhamdulillah. Aha.
Na kofia.
Na kofia juu ya kuzuia zuia na jua. Ni navaa iko kwenye gari.
Allah.
Aha.
Hapa shega. Sema yenyewe shega.
Hapo shega. Hapo shega.
Uhakika.
Uhakika. Bwana, mimi nimeshukuru, niseme tu ya kwamba endelea kuangalia kipindi chetu cha Africa TV imepita hapa. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Unaweza kututazama hapo Azam kwenye Azam Channel namba 10, pia katika mitandao ya kijamii YouTube, TikTok, Facebook, Instagram. Nishukuru timu nzima, kamera wani mwenyewe pale Bwana Idrisa, Bwana Ali, Bwana Shamsa, pamoja na dereva Ali pia. Asanteni, tukutane kesho inshallah.
Pozo la nyoyo, Africa TV ndiyo hiyo, Africa TV mafanikio, Africa TV yatupa hiyo.